Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na lile lile sakata la kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama tunavyofahamu kwamba Mheshimiwa Magufuli amefariki majira ya jioni siku ya juzi, ambapo Mama Samia Suluhu ndiye alitangaza habari hizo, na pia vile vile ni kwamba watu wengi sana walikuwa hawajui nini kitatokea kuhusiana na kiti cha Mheshimiwa Rais kitachukuliwa na nani au nani atarithi nafasi ya urais kwa Tanzania. Na hatimaye siku ya leo mapema tu asubuhi hii ya leo ni kwamba asubuhi ya leo ambayo ilikuwa ni tarehe 19 March, ambapo moja kwa moja tulipewa majibu kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu ataapishwa na kuwa rais na kumalizia kipindi kilichobaki, atakuwa akitekeleza majukumu ya urais au nafasi hiyo ya urais itakamatwa na yeye mpaka miaka michache hiyo minne iliyobaki itakapokwisha. Kisha kwa mujibu wa katiba anaweza akagombea tena kumalizia miaka mingine mitano au la. So kwa mujibu wa siku ya leo, leo ilikuwa siku sio nzuri kwa sababu kiapo kilichotokea ni kwamba kiapo kilikuwa ni kiapo cha urais kwa Mama Samia Suluhu. Pia vile vile kilikuwa kimeambatana na majonzi ya kumpoteza Mheshimiwa Rais Magufuli. So ni kwamba leo haikuwa siku nzuri sana kwangu. Amesema hivyo, hayo ni maneno ya Mama Samia Suluhu. Amesema kwamba leo sio siku nzuri sana kwangu kuhutubia taifa, maana nina vidonda vikubwa moyoni. Kiapo nilichokula leo ni tofauti na vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu. Nimekula kiapo cha juu kabisa Tanzania nikiwa na majonzi tele. Mniwie radhi, nitaongea kwa uchache. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu baada ya kula kiapo. Rest in peace Magufuli. Lakini pia vile vile ni kwamba Mama Samia Suluhu au Mheshimiwa Rais kwa sasa hivi amefunguka pia baadhi ya mambo, kama vile amesema kwamba natoa salamu za rambirambi kwa Watanzania wote kwa pigo hili kubwa. Ni msiba mzito ambao hatukutarajia. Sote tunafahamu namna Rais Magufuli alivyoipenda nchi hii na alivyojitoa kuwatumikia watu wake. Ameibadili taswira ya nchi kwa vitendo, huku muda wote akimtanguliza Mungu. Hayo yalikuwa pia ni maneno ya Mama Samia Suluhu. Aliendelea pia kwa kusema kwamba Dr. Magufuli alikuwa kiongozi asiyechoka kufundisha. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo na mpenda maendeleo na mapinduzi ya kweli na mwana mapinduzi wa kweli. Hayo yalikuwa pia ni maneno ya Mama Samia Suluhu baada tu ya kula kiapo cha urais. Lakini naendelea kukupa baadhi ya maneno mengine ambayo amezungumza Mama Samia Suluhu baada tu ya kula kiapo. Pia vile vile alisema kwamba nawashukuru CCM kwa kuwa karibu nami tangu tulipopata msiba. Nawashukuru pia viongozi wa vyama vya upinzani kwa wingi wa salamu za rambirambi na kunipa pole tangu nilipotangaza msiba huu mkubwa. Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Hayo pia yalikuwa ni maneno ya Rais Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Pia vile vile ni kwamba kiapo cha Mama Samia Suluhu siku ya leo kimeinua hisia za watu wengi sana, na pia vile vile kimekuwa kama vile inspiration kwa wanawake wengi duniani baada ya kuona swala hilo limetokea. Na picha ni nyingi kweli kweli zimesambaa, picha kutoka Ikulu Dar es Salaam leo wakati Mama Samia Suluhu Hassan akila kiapo cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba Mama Samia ameapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Kwa jina la Profesa Ibrahim Juma. Huyo ndiye jaji mkuu Tanzania aliyemwapisha Mama Samia Suluhu. Pia vile vile tukizingatia kwamba Mama Samia Suluhu amekula kiapo akiwa na majonzi tele, kwa sababu tumeshazoea kwamba kwa kawaida ni kwamba kila pale mwanasiasa yoyote yule anapopata nafasi ya kula kiapo, ina maana kwamba amepata madaraka fulani, na obviously waga yanakuja, ukipata madaraka unakuwa na furaha, unakuwa excited, lakini kwa Mama Samia Suluhu hiki ni kiapo kikubwa cha hali ya juu katika uongozi wa nchi kama hii hapa ya Tanzania, lakini hakuwa na furaha kabisa kwa sababu kimekuja pamoja na majonzi ya kumpoteza jemedari ambaye alikuwa rais wa nchi hii ya Tanzania, rais shupavu ambaye watu wengi sana walikuwa wana matumaini mengi kwake yeye, lakini ndo hivyo tena imetokea. Lakini obviously kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, Mama Samia Suluhu hana budi kukubali au kukubaliana na katiba na kutekeleza wajibu wake sasa hivi akiwa ameapishwa kama rais. So pia vile vile ni kwamba Mama Samia ameongeza pia maneno mengine ambayo kiukweli ni maneno ambayo yanagusa sana mioyo ya watu wengi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ameandika hivi, amesema hivi: huu ni wakati wa kufarijiana, kuonyeshana upendo, undugu wetu, kudumisha amani yetu. Huu sio wakati wa kutizama yaliyopita, bali kutizama yajayo. Huu sio wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi. Hayo yalikuwa pia ni maneno ambayo ameyatoa Mama Samia Suluhu. Pia vile vile ni kwamba ukiachana na hilo, Mama Samia Suluhu alifanya ziara kwa familia ya marehemu Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli, ambapo kuna picha pia vile vile zimesambaa zikimuonyesha Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiongoza kuomba dua alipokwenda kumpa pole Mama Janet Magufuli kwa mara tu baada ya kuwapa Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya leo Machi 19, 2021. Pamoja naye alikwenda pia na katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ali na binti wa marehemu Rais Magufuli. So hicho ndo kitu ambacho pia kilitokea. Alikwenda kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya Rais Magufuli ambao kwa sasa hivi ndio wana endure the worst pain of their life, ikiwa inamaanisha kwamba yani sasa hivi wako katika wakati mgumu sana kupoteza baba ambaye alikuwa pia vile vile anaongoza nchi. So pia vile vile ni kwamba kumekuwepo na baraza la mawaziri ambapo kuna picha pia zimesambaa mitandaoni kwa sasa hivi zikionyesha picha ambayo ilikuwa inaonyesha Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha baraza la mawaziri leo Machi 19, 2021 huko Ikulu jijini Dar es Salaam, muda mfupi tu baada ya kiapo chake. It means kwamba hapo tunamuona hata pia vile vile kwamba Mama Samia Suluhu hapotezi muda. Hapotezi muda, ameingia kwenye majukumu right away, yani on the spot, ameingia kwenye majukumu pale pale. Ni kwamba pia vile vile Mama Samia alikuwa pia na maneno kwa ajili ya kumpa pole Mama Janet Magufuli. Amesema kwamba kwa mara ya kwanza tumempoteza rais akiwa madarakani. Nichukue fursa hii kumpa pole sana Mama Janet Magufuli pamoja na Mama Susan Magufuli, mama mzazi yani wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Tunaungana nao katika kipindi hiki kigumu na kuahidi kuendelea kuwashika mkono. Hayo pia yalikuwa ni maneno ya Mama Samia Suluhu ambaye sasa hivi tunamtambua kama Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania. Pia vile vile ni kwamba Mama Samia Suluhu hakuishia hapo, kuna baadhi ya vitu pia vimetokea, kwa sababu pia tumeona pia kuna picha zimesambaa zikimuonyesha Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akitia saini katika kitabu cha kumbukumbu ya maombolezo katika kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam leo.
So hayo ndo mambo ambayo yametokea, nimekupa kama vile flashlights au nimekupa highlight ya vitu ambavyo vimetokea tokea Mama Samia Suluhu na baadhi ya vitu vya muhimu ambavyo amevifanya siku hii ya leo mara tu baada ya kula kiapo akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So kuwa na sisi, cha msingi zaidi weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile kwa hili lililotokea na haya yote niliyokuelezea, usisahau kuwa karibu zaidi nasi kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.